Ningependa kufafanua kidogo huo wito wa kwenda kwa wafuasi na kuwaambia kwamba anawatangulia Galilaya. Ninyi mnatumwa kwa wafuasi, mnatumwa na Kristo mfufuka. Na mnatumwa wapi? Mnatumwa katika Galilaya za maisha ya watu. Msielewe Galilaya kama eneo la kijiografia tu. Eleweni Galilaya kama maeneo yanayohusu mazingira mazima ya maisha ya watu. Watu wa Kariakoo, watu wa umachinga, watu wakulima, watu maofisini, watu na kadhalika. Haidhuru ni wapi unawakuta watu, hiyo ndiyo Galilaya ya watu hao. Watangazie habari njema ya Kristo mfufuka. Wasaidie wakutane na Kristo mfufuka. Wasaidie wamwamini, wampende na wamtangaze, wamshuhudie Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Sisi Galilaya yetu inaitwa Tanzania. Tanzania ambayo ina baraka zake na changamoto zake, mnazifahamu. Baadhi ya changamoto hizo mnahangaika nazo. Hata katika changamoto hizo tangazeni habari njema, shuhudieni ukweli, jengeni haki, leeni utawala wa haki, tendeni yaliyo sahihi. Na ninaamini kwamba kama wanakwaya mko watu mnaotoka katika fani mbalimbali za maisha katika nchi yetu. Hebu usiwe mfuata mkondo tu, usiwe mtu wa kushabikia tu, uwe mtu mwenye msimamo, na msimamo wako usio wa mazoea. Msimamo wako uwe ni msimamo uliojengwa juu ya ukweli, uliojengwa juu ya haki, uliojengwa juu ya usawa, uliojengwa juu ya utayari wa kuwatendea watu wote katika misingi iliyo sahihi na halali. Wanakwaya wapendwa, katika kuimba kwenu ambako Mtakatifu Agustino anakupambanua vizuri sana. Amepambanuaje? Amesema anayeimba vizuri anasali, anayeimba vizuri anasali mara mbili. Sasa wewe hakikisha kwamba kuimba kwako ni kusali mara mbili, na huwezi ukasali mara mbili kama wewe ni ndumila kuwili. Huwezi ukasali mara mbili kama wewe ni shabiki wa dhuluma. Huwezi ukasali mara mbili kama wewe ni muonevu.
Sio sana. Hapana unalizia.
Huwezi ukasali mara mbili kama wewe ni mvurugaji wa haki na ukweli. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunajiweka sawa mioyo yetu, akili zetu Na mawazo yetu yote yako kwenye mpangilio mzuri unaompendeza Mungu na ulio tayari kumsifu Mungu.
Amani ya Kristo
Wapendwa wana UKWAKATA, namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kusali pamoja nanyi leo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa uwepo wenu ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namuomba Mungu awaimarishe katika kila lililo jema. Amani ya Kristo iwe nanyi.